Lipi ni jeshi namba moja duniani? Ukiuliza jeshi namba moja duniani ni lipi, bila shaka utajibiwa ni Marekani. Katika suala la bajeti ya jeshi, Marekani ndio inaongoza kwa kuwa na bajeti kubwa sana ya jeshi. Katika suala la wingi wa vifaa inaongoza pia. Lakini kuna ukweli mchungu ambao wengi huwa wanaufumbia macho na kuangalia tu wingi wa pesa na vifaa. Ni jambo lililo wazi kabisa kwamba Marekani katika historia ya vita miaka na miaka haijawahi kuwa na ubabe vitani kama aliyokuwa nao Mrusi, japo Urusi hana bajeti kubwa ya jeshi. Na kitendo hiki ndicho kinachofanya karne na karne Marekani isilale usingizi juu ya jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi ndio jeshi pekee ambalo Marekani haipo tayari kupambana nalo ana kwa ana vitani hapa duniani. Pamoja na superpower na pesa na vifaa vingi, Marekani amekuwa mwoga kuingia vitani peke yake, tofauti na Mrusi. Na Marekani ameshakutana na Mrusi vitani ana kwa ana kama mara 5 na Marekani akapigwa vibaya. Tuanzie China miaka 1945. Marekani aliingia kuisaidia chama cha Nationalist, akapigwa na Sovieti ilipoenda kuisaidia Komunisti, na mpaka leo Komunisti ya China iliingizwa madarakani na Sovieti. Miaka 1950 kule Korea, Marekani akaona sasa abebe usaidizi wa majeshi ya UN kwenda kumpiga Korea Kaskazini. Sovieti wakaingia pia kuisaidia Korea Kaskazini. Kilichotokea ni Sovieti kumpiga Marekani, ikabidi vita isitishwe. Kule Cuba, Sovieti alipeleka ndege matata na kuweka kambi ya nyuklia Cuba miaka ya 60. Marekani akachanganyikiwa, wakampoteza mpaka rais wao Kennedy kwa sababu ya kishindo cha Sovieti. Miaka ya 70 Marekani akaingia Vietnam kuwasaidia Ufaransa kukwepa fedheha ya Ufaransa kuchapika. Sovieti naye akaingia kuisaidia Vietnam ya kaskazini ya kikomunisti. Marekani alipigwa vibaya na Sovieti huko Vietnam. Aibu hii ni ambayo mpaka leo hana hamu nayo. Sovieti naye akaingia kuisaidia Vietnam ya kaskazini ya kikomunisti. Marekani alipigwa vibaya na Sovieti huko Vietnam. Aibu hii ni ambayo mpaka leo hana hamu nayo. Baada ya hapo Sovieti ikavunjika. Marekani akaanza kuwapiga ovyo ovyo nchi nyonge za Kiarabu na Afrika. Lakini cha ajabu haendi peke yake, ni lazima abebe jeshi la NATO na jeshi la watu binafsi. Rejea Iraq mwaka 2002 alibeba jeshi la Uingereza na washirika wake. Afghanistan alibeba NATO, Libya alibeba NATO. Sasa Mrusi kaanza kurejea kwenye nafasi yake aliyopoteza. Sasa kaanza kutengeneza uchumi. Akiwa kwenye hali hii akakutana tena na majeshi ya Marekani uso kwa uso pale Syria. Marekani alipata kipigo tena kama kawaida na kuishia mipakani na Urusi anaikontrol Syria mpaka leo. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.